Amesaidia watu ya Murang'a na muomba akipata nafasi akuje pale Nyeri. Watu huko wanamhitaji wapate kitu ya kukula. Akipata akifanikiwa tena akuje Kirinyaga. Akikaakaa Meru, namna hiyo namna hiyo namna hiyo. Hata pale Ol Kalou iko by election, watu wanangoja pesa yake. Wanangoja sana. Na aweke pesa ya kutosha. Sababu pia hiyo watu ni watu walipigania uhuru, ni watu pia wanahitaji heshima. Hii 2000 3 hapana, hiyo those are freedom fighters, 10,000, 15, 20 kwenda mbele. So ndio tuheshimiane.
Also launching projects that are not in the budget.
Si ndio? Na tena jana ameenda hapo ku launch project na Matinga akiondoka, Matinga imemfuata. And that's why I disagreed with him, because mimi sitaki ukora. I'm not a con man. Launching projects that are not budgeted is an insult to the people. Yesterday he went with some tractors to Murang'a. By the time he arrived in Nairobi, the tractors had left. And that is the modus operandi of his administration. And people know. That is why wanaenda kuchukua pesa, wasikize uongo, waende nyumbani. And as long as analipa much more than laborers, pale kuchuna majani chai ni 600. If he can pay a little bit more than 600, watu wanawachana na chai kwa sababu iko kwa shamba, hakuna pahali naenda, wanamsikiza, wanachukua pesa, the following day wanaenda kuchuna chai. Iko namna hiyo. Sawa.
Swali ya mwisho na niwapatie utaratibu. Tukitoka hapa tunaenda Kongowea sokoni, tukitoka hapo Kengeleni, alafu tutapitia Mwembe Tayari. Mwembe Tayari tayari barabara moja imefungwa kwa sababu wanasikia tunakuja hapo. Kongowea sokoni wameweza kuondoa maafisa wote wa polisi na Tononoka pia nasikia wanataka kututatiza. Kwa hivyo hiyo ndio utaratibu kwa sasa. Swali ya mwisho ndio tufunge. Station gani? Radio Citizen.